Kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hawa ni baadhi ya mashabiki wa timu ya Uganda ama Waganda ama mashabiki wa The Cranes, kama ambavyo unashuhudia hivyo wakiwa wamejitokeza kuja kuanikiza na kushangilia timu ya taifa lao The Cranes ambao wanaumana dhidi ya timu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaita Taifa Stars. Hivi ndivyo ambavyo mashabiki wa timu ya taifa ya Uganda wanavyoingia ndani. Wanatumia geti A la uwanja wa Benjamin Mkapa ambalo anatumia hili kwa ajili ya kwenda kuingia uwanjani. Wana namba za wachezaji mgongoni, lakini naona Aucho akiwa ameshika kasi ama nambari 8 ikiwa imeshika kasi, japo ya kwamba hapana shaka yoyote atakuwa pengine wana maana yao namna atakavyokwenda kujipanga uwanjani, lakini naona wengi wana namba 8. Kuna mmoja DR namba 8, Aucho yuko pale, TR, wengi asilimia kubwa wamejichora namba 8 mgongoni. Sijifahamu zina maana gani namba 8, lakini hivi ndivyo ambavyo nashuhudia mashabiki wa kikosi cha timu ya Uganda hao wakiwa wanaingia sasa uwanjani hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa tayari rasmi kwenda kuianikiza timu yao ya taifa, kuona ni kwa namna gani ambavyo wana kwenda kuongeza nguvu ya jinsi ambavyo wanakwenda kuishangilia timu yao namna hiyo. Mashallah, kutokea Uganda kama ambavyo wanashuhudia hivyo wenyewe pia Waganda, hapana shaka kunawezekana hawa ni miongoni mwa wale ambao wapo pia ama wanaishi pia nchini Tanzania kama ambavyo nashuhudia hivyo wakiwa wanawasili namna hiyo. Maua yamo, yaliyomo yamo, mashallah, vitu vimo. Hivi ndivyo ambavyo unatazama na kushuhudia kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa, mashabiki wa timu ya Uganda hao wakiwa wamejianikiza, wakiwa na shangwe kweli kweli. Wanakumbuka kwamba goli la Simon Happygod Msuva dakika ya 68 ya mchezo pale katika uwanja wa Suez Canal jijini Ismailia nchini Misri ndilo ambalo liliwanyoosha 1-0, na hapa hivi leo wanakwenda kutafutwa na timu ya taifa ya Tanzania ikiwa katika hamasa ya hali ya juu, hamasa iliyoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyelipa takriban tiketi 20,000 ambazo zenyewe zinawafanya Watanzania kuingia bure ama free of charge kwenda kuishangilia timu ya taifa, kwenda kushangilia jeshi la wanaume 22 wa Mwalimu Adel Amrouche akisaidiwa na nahodha wake mkuu Mbwana Ali Samatta, lakini kocha wake msaidizi si mwingine ni Mwalimu Hemedi Suleiman Morocco. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia na mchanganyiko wa baadhi ya Watanzania ambao tata tayari wapo katika foleni ambazo zinawalazimu zinawafanya kuona namna gani ambavyo wanakwenda kutazama mchezo. Unaona hivyo? Aha. Namna hiyo unashuhudia mwamba huyo akiwa anaongea, anakwenda kufanya kile ambacho anakwenda kufanya jambo ambalo wanakwambia wao ni wakubwa East Africa, wao ni wakubwa Afrika Mashariki, lakini hapana shaka watakumbuka hivyo namna ambavyo wanatazama kwa tazama hivyo, kila mmoja anaangalia kile ambacho anaweza kukifanya na kuonyesha ukubwa wake na mazingira ya namna hiyo. Ngoja tuzungumze na mwamba hapa, tuambie namna ambavyo anazungumza kuelekea kwenye mchezo huu kutokea Uganda. Eh bana, mambo mazuri kabisa.
Mazuri sana baba. Kabisa.
Vipi, mnaonekana
Poa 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 sana, poa sana. Leo tunakuja hapa kwa Mkapa, wanasema kwa Mkapa watoke mtu. Leo ndio Uganda watatusikia. Eh? Leo Uganda itaonyesha maji ni maji tu, unakataa kunywa lazima utaoga, unakataa kuoga lazima utakunywa. Hiyo ni maji tu.
Maji hayo. Lakini mnakumbuka Ismailia
Maji watakumbuka leo. Oha.
ile moja kule vipi?
Weka juu, weka juu.
Kwetu ni hapa Tanzania.
Kwenu ni hapa.
Tanzania hii ni home.
Sio Misri.
Sio Misri, hapa ni home.
Hapa ni home.
Naenda kuwapiga kawaida wazi. Hasa kina chingine na kuambia kwamba panya hata kile kinenepa vipi bado inabaki chakula ya nini ya paka. Sasa ndio
Yaani panya hata anenepe vipi?
itabaki bado chakula ya paka.
Wewe panya nani sasa?
Si Tanzania ni nini? Ni paka.
Ah bana wewe, lakini unaamua.
Sana ni paka.
Watu wamejiandaa huko.
Watu hawajaenda lakini wataenda kama moyo yote imevunjika.
Bana, shukrani sana, niwatakie kila laheri. Ndivyo ambavyo unashuhudia hivyo. Lakini we Tanzania iko mzuri. Tanzania iko mzuri. Si umeona kule Ismailia Misri?
Uganda napiga wewe.
Tanzania iko vizuri. Iko vizuri sana Tanzania.
Wacha wachana na mambo yeyo.
Wamejiandaa kweli kweli. Tanzania anaitaka AFCON kweli kweli.
Uganda napiga wewe 3-0.
Wewe unakumbuka 2019? Unakumbuka 2019? Hivi ndivyo ambavyo wanashuhudia mwamba wakiwa wanaingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa tayari rasmi kwenda Kushuhudia mchezo wa kuwania kufuzu michuano ya AFCON kwa mwaka 2023 ambayo inataraji kuchezwa mwaka 2024. Ndivyo ambavyo unashuhudia mashabiki kwa ndani kama ambavyo unaona hivyo, kila mmoja akionyesha kile ama akianikiza kile ambacho anaweza kupata kwa namna moja ama nyingine. Hebu walau tuingie ndani tuone, anza tushuhudie kile ambacho kipo ndani ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia shughuli pia zikiwa zinaendelea rasmi, kuona namna gani ambavyo kila kitu kinakwenda sawa bin sawia. Lakini wakati huo huo pia kuna Kigoma cha Tanzania, Kigoma kikiwa kinaendelea hapa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa tayari rasmi, kila kitu kikiwa kinakwenda vizuri, kuona namna ambavyo mambo yanakwenda kuwa mazuri kweli kweli hapa. Hapa sasa wamekutana, yani kabla ndani ya uwanja jambo limekutana nje ya uwanja, kila mmoja anaonyesha uimara wake, kila mmoja anaonyesha shughuli yake. Kigoma cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinatamba mbele ya Waganda hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Aliyoko nyumbani nyumbani tu, Simba mkali na kwao, ndicho ambacho wanakionyesha hapa mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania mbele ya mashabiki wa timu ya taifa ya Uganda. Waganda hawaelewi kwamba wamekaribishwa na rangi ya namna gani katika zile nne za bendera ya taifa, hawajui kwamba ipi ambayo imewakaribisha, ni ile nyeusi, ya kijani, ya njano ama ya bluu, ndicho ambacho wanakutana nacho, lakini na wenyewe wanajaribu kujibu mapigo kama ambavyo unashuhudia hivyo, kila mmoja naye anajaribu kujibu mapigo kwenye kile ambacho wanakiweza.
We go, no matter what we go, we go, we go, we go, we go, we go, Uganda. We go, we go, we go, we go, we go, we go, we go.
Abaye abaye. Lizeemu lizeemu ejjogo lya Yugirizeemu.
Nashuhudia kile kinachoshuhudia hapa, unaangalia CCTV kamera na zenyewe zipo hapa zikiwa zinafanya kazi. CCTV kamera za Waganda na design yao ya kuona namna ambavyo wanaonyesha ile ishara yao ya kuweza kushangilia wakiwa wanaimba kile ambacho ashuhudia na kile ambacho wanakihitaji, kila mmoja akionyesha kile ambacho wanakipata kuelekea namna moja ama nyingine. Wachezaji mashabiki wa timu ya taifa ya Uganda na wenyewe pia hao wakiwa wanaonyesha kile ambacho wanakihitaji. Hapana shaka ni maandalizi ya shamra shamra ya kile ambacho watakwenda kushangilia katika mchezo ama katika mechi hiyo ya hivi leo. Ngoma hiyo.
Ebigwawo ne bigwawo n'embwa Samata yaggwako dda. Bagambye bigwawo ne bigwawo n'embwa Samata yaggwako. Okumanya nga yaggwako ne Belgium bamugoba. Erizeemu lizeemu n'essuubi lya Nairo lyazzeewo dda. Taata. Ebinyambye ebinyambye nze abantu ba Nairo banyambye nnyo.
Naam, hivi ndivyo ambavyo tunamaliza kuonyesha shangwe la mashabiki wa timu ya taifa ya Uganda. Wako wachache lakini wanaonekana kuwa na vibe la namna yao kuelekea kwenye mchezo unaotaraji kuanza majira ya saa 2 za jioni za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet wa Mipango. Hapa ni Benjamin Mkapa.